Mbele za mike, nyuma ya kamera ni Woza. Karibu katika kipindi chetu pendwa ambacho tupo maeneo kabisa ya youth ambao ni ukumbi wa vijana na ambako kumekwenda kutolewa mazawadi mbalimbali, na kama tulivyokwenda kuona tumekwenda kumuona ndugu yetu Tolo Pro amekwenda kuchukua zawadi nne tofauti tofauti, lakini kama unavyoona tumebahatika kukutana naye na kuzungumza naye machache naye, lakini atakwenda kutuambia kwa wingi kabisa kina na undani wa zawadi zake. Kaka, mambo vipi kwanza?
Safi.
Watazamaji labda wanatamani kujua kwa kina kabisa hizi zawadi nne umezipataje au tunzo nne umezipataje?
Kiukweli ni juhudi ninazozifanya na Mungu pia, maana unajua Mungu anapokuambia kwamba anaposema kwamba huu ni mwaka wa mtu fulani, huwezi kupinga. Ni kwamba yeye alitaka mwaka jana, mwaka juzi alichukua Spy, kasi sikosea, alichukua tunzo moja. Video bora zile zilikuwa za mshikaji wangu mmoja anaitwa Chuse. Mwaka jana akachukua Sebastian, akachukua moja, director bora. Mwaka wa 2023 nimechukua mimi nimechukua tunzo nne tofauti tofauti. Nafikiri ni hivyo. Tunzo ya kwanza ilikuwa director bora, tunzo ya pili ilikuwa ya video bora, tunzo ya tatu ilikuwa ya kumtoa msanii bora ambaye ni Dogo, msanii aliyopata chance bora ni Dogo Founder, na tunzo ya kundi bora ambaye ni kundi langu mimi ambalo ni the CRK Family. Na maana tunzo zote zile zinanusu mimi. Yeah.
Lakini tukitazama kuna watu wengi waliopambana lakini hawajaweza kufanikiwa malengo ya kuchukua tunzo hizo. Labda tunahitaji tujue upambanaji wako umekaaje mpaka uje uchukue tunzo hizo.
Nafikiri nimepigiwa simu sana na watu wengi wa DCM wananiambia kwamba Tolo una kitu. Ni kweli mimi nina kitu na kimeonekana. Kimeonekana kwenye hizi tunzo sababu hakujawahi tokea director akachukua tunzo zote hizo kwa mkupu mmoja. Kitanzania, tuweke Tanzania nzima sije kuona. Ni mimi mwenyewe nimechukua tunzo nne kwa wakati mmoja. Anyway, naweza nikasema kwamba nimepigiwa simu na watu wengi wa nje kwamba wananiambia mwanangu uko wapi? Sogea huku tulikokuwa. Ukija mwanangu sisi tutakupokea. Mambo mengi sana. Nikajigundua kwamba mimi nina kitu. Pia nilikuwa na nguvu ya kusema kwamba nisipopewa tunzo hapa mimi naanza kelele. Na nilipata watu walinisupport kwamba mwanangu hapa hakutakuja director mwingine tofauti yako. Mimi nakuhakikishia kabisa ilikuwa ile siku moja, lakini nilijisikia vibaya kwa sababu sikumuona director mwingine, kwa sababu unaposema kwamba wewe huwezi kushinda na huwezi kufika kwa sababu unajua mtu fulani atashinda, tayari ushakuwa ni dhaifu, unashindwa kujikubali. Kwa mimi nimejikubali nikasema kabisa nikienda pale mimi nachukua tunzo nne. Sikukuwa nasema kwamba tunzo, nisema tu naenda kuchukua tunzo, kwani nilikuwa na nguvu ya kusema kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kuongea mbele yangu. Kwani nilikuwa kama fahamu na kuchukua kitu fulani. Yeah.
Lakini pia kuna mambo ambayo umekwenda kuyazungumzia kwamba video bora, director wa video bora, sijui ni video ipi labda ambao watazamaji wangetamani kujua na ambayo imekupa nafasi kwenye tunzo moja.
Nafikiri ilitangazwa, ilikuwa ni video ya Visimba Koro. Nafikiri iko wazi, kila mtu aliona, tulifanya kazi kubwa. Tulilua ile video baraza, nisikufiche, Mungu ni mkuu, mimi nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ile video ilitutesa mno. Na kwanza tulishoot kwenye mvua, sawa, kulikuwa na upepo. Cha tatu kuna kisima tunaenda kushoot mle ndani kwenye maji dogo na blaza Visimba kama kwenye maji. Pale kulikuwa na msondo mmoja blaza unalingana hapa mwanangu. Kina kungata mwanangu, ukikichomoa ni damu nyingi sana, lakini namshukuru Mungu nimalize. Kwa hiyo ile ilikuwa ni video ambayo nilipambania sana. Kwanza nilifikiri kwa dogo wa Visimba na ni dogo founder TZ, lakini ilikuwa ndo hivyo, imechukua Visimba, sio mbaya, wote ni watu wangu na nimefanya mimi. Yeah.
Lakini pia kuna kitu ambacho umesema kwamba kuna kundi yako imekwenda kuchukua nafasi bora. Sijui imechukua nafasi kwa kitu gani kipi ambacho kimeonyesha kwamba kundi wepo bora.
Nafikiri makundi ni mengi. Hayo ni maswali sasa kumuuliza jaji. Walikagua wakasema wow, kundi linalofanya vizuri na lina nguvu na linaweza kuwafanya watu vijana waende mbele na linawafundisha watu kama ni the CRK. Ni kundi ambalo liko chini ya mikono ya Tolo Production. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Hilo ni swala labda ungeenda kumuuliza jaji kwa nini iwe the CRK. Of course.
Okay, turudie nyuma kabisa. Kuna kauli ambayo Nyagomani ametoa ndani ya ukumbi kusema kwamba kuna baadhi ya tunzo zimeelekea watu lakini hazijawafaa. Kulingana na wewe, kauli hiyo unaipokeaje labda?
Hayo sasa ni maoni yake, lakini zinamfaa kila aloipata. Uwezi, kwa sababu yeye ni Nyagomani, hawezi kuongea tu kila mtu akamuelewa from easy easy kwamba mimi ni Nyagomani, nilitakiwa nipewe tuzo zote. Why? Aje kwanza, kwa nini Follow haja kulalamika? Sasa Follow kwa nini hajalalamika? Ago hajalalamika, Finance hajalalamika, kwa nini? Na watu wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi nitakachoomba kwanza ashukuru na ile aloipata. Kikubwa ni kushukuru. Kwa sababu tuzo ya Obio ilikuwa na utata kidogo, kwa sababu kuna nyimbo fulani inaitwa Mwana pia mimi niliwahi kufanya. Kwanza nilikuwa nafikiria ya Obio kidogo nisimame tena ndio kuchukua nyingine. Lakini akachukua nani? Obio sio vibaya kwa sababu yote ni familia moja. Sote tunafanya sana. Kwa hiyo Nyagomani zile ni kauli tu, anatengeneza brand na anaikuza sanaa yake. Kwa hiyo ukubwa tu ni kwamba kila aliyepata tunzo yake na mstahili na kila mmoja aliona. Nafikiri hakuna aliyolalamika kwamba hey, ilikuwa ni hivi sio na nini, no. Ya mtu ni ya mtu, huwezi kuizuia riski ya mtu. Akipanga Mungu watu walalamike, maisha.
Okay, unawaambiaje labda wale ambao walitamani kupata tunzo lakini kwa bahati mbaya hawajapata nafasi ya kupata tunzo?
Kiukweli wasikate tamaa. Ila kuna madirector wananikeraga sana, wanajikuta tu wana blandi, hawezi kufika kwenye mambo kama haya, hawezi kushuhudia vitu tofauti tofauti vile na kwa nini why? Sasa zile zinanikata mimi mood, nashindwa kufanya kazi kubwa. Unajua napoona mbele yangu kuna mpinzani, mimi najifunza kitu. Sasa kwa nini aka kadogo kadogo kanakuja na speed hivi? Kwa nini? Yaani mimi mtu mzima nimekaa juu tu niweze kushuka no. Kwa nini mimi napata nafasi ya kutengeneza kitu ambacho kinakuwa na nguvu na ninawekeza sana kwenye sanaa. Lakini ninapojiona niko mimi mwenyewe kwanza nalegea, nakosa uwekezaji, unakuwa mbovu kwa sababu hata nikiwekeza kuna ananishindana na mimi kwa kazi zile zile. Lakini namshukuru Mungu kwamba tupambane vijana wenzangu, lakini pia tunaomba support hapa sio mwisho. Unajua kila siku dunia inabadilika na vitu vinakuwa vipya, kwa hiyo watu watusupport, watu waangalie sisi na wenyewe vijana watu tunaishi huku Kigoma, watu support tuweze kufika mbali. Tunzoona mimi sijaridhika, nataka nione tunzo 200 kwa sababu ninachokifanya najielewa na naelewa ninafanya. Yeah.
Okay, lakini pia kuna kitu ambacho labda waziri wa michezo katika mazingira yetu amezungumza mle ndani na ambacho labda kimegusa mioyo ya watu wengi na wakatamani kwamba kupata jibu kutoka kwa Nyagomeni endapo pale wasanii wake wengi wanafanya kuwa wake. Wewe kama vile director Tolo unazungumziaje swala hilo?
Kufanyia jibu, rudia swali lako nisikie.
Nyagomeni anaamua kufanya wasanii wake wengi kuwepo kama vile wake zake. Kwako wewe kama vile Tolo, swala hilo unalipokeaje?
Unajua ukisema wake ni neno tofauti mwanangu, sababu mimi siwezi kumuingilia mtu kwanza. Alafu ukiangalia mimi bado sawa.
Yes.
Hapo mimi Tolo sijaoa, alafu mtu anakuwa anasema kwamba yeye anaenda kuoa mke wa nne basi, lakini mimi navyoona anatengeneza tu brand, watu tumfuatilie basi, lakini kusema kwamba haya ni maisha, anaweza akachange. Mke mmoja tu brother anakushinda mwanangu. Mimi ni mwanaume, mimi naelewa. Mke mmoja inafikia tu, mimi naona kwa marafiki zangu nini ameteseka na wake zake. Mimi nishasaidia sana marafiki, siwezi kuwataja. Ila mimi nishasaidia sana nyumba nyingi sana za marafiki zangu. Unakuta kule wamegombana kisa na kisa chakula na nini, lakini anasema kwamba hakuna mke anaishi vibaya. Sasa kwa hiyo mimi nasema kama yeye ana uwezo aongeze hata wa 6 na wa 12, mimi niko serious nitamsupport. Kwa hiyo kikubwa lakini ni kwamba unapokuwa na wake wengi, kumbuka kuna leo na kesho, wanatakiwa waishi wale, wanakutegemea baba. Kwa hiyo unaangalia namna gani ya kufit kwamba ukiwa na mke mmoja na familia yako imekaa vizuri inatosha. Mimi nasemaga kwamba mimi nimechelewa kwa, lakini nikisema naoa mwanamke mmoja tu basi. Nikiwa mwanamke mmoja akiniheshimu, akinipenda, nafikiri mengine yatakayofuata ni kujenga familia na kuwalea watoto basi.
Okay, Director Tolo Pro, tunahitaji tujue kwenye kazi yako ni kazi ipi ambayo umeshafanya kabisa na ubora wako ukaja kuona kwamba kazi hapa nimefanya na ubora, hakuna kazi ambayo nishafanya kama hii, hususan kwenye upande wa video.
Kiukweli hilo swala ni nzuri, lakini mimi nasema kwamba ni video zangu zote. Hakuna video nishia kuifanya nikaifanya na kwamba kwa sababu ni huyu hapa amekuja tu ni legelege, au kwa sababu hamna budget ni legelege. No, mimi nikikubali kufanya kazi yako ya budget sio na budget, mimi nafanya kwa moyo mmoja. Ndio maana ukiangalia video zangu zote, kwanza mimi nilikuwa nategemea video bora itakuwa ya Founder.
Yes.
Lakini ukiangalia video ya Tina Blender ule nilifanya video yake ile Mount Max ndio ilitajwa pale, ile sio mimi ndio sikuinuka pale, lakini wangetaja labda nani ile video ya Founder inaitwaje ile video ya Tina Blender ile alifanya na Intro Fund Boss inaitwaje ile video ile.
Yes.
Sasa ingetajwa ile pale mimi ningeinuka tena, lakini ukubwa na uzuri ni kwamba kazi zangu zote mimi nazifanya na moyo mmoja, iwe gospel, iwe bongo, iwe sijui kaswida, iwe nini, kila kitu. Na namshukuru Mungu sana wafanyakazi wenzangu, kuna Maja OG, kuna Green, kuna Power, kuna 1B. Kwa hiyo hao wote ni kampuni yangu ambayo wanajituma. Kuna Chuse watu wote ni familia yangu. Kwa hiyo hao wote nimewatengeneza mimi kwa niaba ya kuhakikisha tusije tukafanya kazi ambayo ni mbovu. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba baada ya kuchukua hizi tunzo tunaenda kuzalisha vitu vipya. Kesho na wahitaji na nyinyi pia waandishi wa habari, kesho Jumapili nitakuwa location na Tina Blender tena, naomba mje mshuhudie na nitafurahi sana mkifika.
Yes. Okay, maliza kwa kuwatakia watazamaji neno moja, hususan mashabiki zako na watu ambao wanapendaga sana kazi yako.
Kwanza niseme asante kwa kila mmoja. Kabla sijawatakia, nitasema asante kwa wasanii wote tuliofanya kazi. Pia namshukuru Zedi, namshukuru Spedi kwa sababu wao ndio walionifanya mimi nikaonekana kuwa ni director mkubwa baada ya kunipa kazi zao. Madirector walikuwa ni wengi sana hapa, wangempa mtu yeyote ingekuwa ni hivyo. Lakini pia yeyote yule ananifuatilia ni kwamba tumechukua tunzo 4 kwa wakati mmoja, lakini sijalizika. Na waahidi kwamba nitafanya mambo makubwa. Nimeacha mzaa kwa sababu nilikuwa kidogo napumzika, nilikuwa nalegea legea kwa sababu nipumzishe mwili. Sasa mwili ushapumzika, Nishawa kila kitu fresh. Naenda kununua vitu vipya na update kazi. Hapa ni mwendo wa machu. Kwa hiyo nitakachoambia kwamba tunaendelea kuifanya kazi ionekane ni ya mwaka 2024.
Ndio.
Sio video zile za mwaka 2023. Mwaka umepita, tumechukua tuzo zetu 4 tumeweka ndani. Tunaomba Mungu sana atulinde na tuwezeshe tuchukue zingine 4, basi tunahesabu tuna tuzo 8 kwa miaka miwili. Kwa hiyo nitakachoomba kwamba nawapenda na tuendelee kufuatilia Tolo Production. Wa karibu na status yangu ya WhatsApp, mitandao yangu ya kijamii Insta na Facebook. Pia na kampuni yangu inatangaza kwamba kama pia kutakuwa na mwanafunzi anapenda kujifunza, unajua biashara popote, kama kuna mwanafunzi anapenda kujifunza akaribie, tuko tayari, lakini pia tunakodisha vyombo. Nafikiri inafahamika. Lakini pia la mwisho ni kwamba Mungu akibariki mwezi wa 5 nafikiri nitawaita waandishi wa habari kushuhudia studio yangu mpya ambayo nimeenda kuifungua ya ZCRK kutoka kwenye kampuni ya Tolo Production.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis Jumanne pamoja na Tolo Pro, nyuma ya kamera alikuwepo ni Woza. Kabla ya kufunga kipindi chetu, katika vipaza sauti vyako, simu yako ya mkononi au kifaa chako chochote kile ambacho unatumia kututazama, ni kuombe kitu kimoja, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.